Moja ya posti ambazo ameziposti ZUCHU kwenye ukurasa wake wa Instagram ni posti za show ya jana ambayo alifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa bana. ZUCHU alifanya show hiyo siku ya jana ambapo ilikuwa ni kilele cha Simba Day. Na alitisha sana kwenye show hiyo, aliua sana kwenye show hiyo bana. Aliingia na kamba kama ilivyofanya Harmonize mwaka 2020, na yeye aliingia na kamba, lakini sitofahamu imekuja kutokea baada ya shabiki kukomenti kwenye ukurasa huo na kuzungumza ya kwamba angedondoka mtoto wa mtu sijui ingekuweje, sijui Mwambino ungemwambia nini Khadija Kopa. Lakini ZUCHU naye alikuja na kumjibu shabiki huyo, lakini majibu ya ZUCHU ni kama alikuwa anarusha dongo kwa upande wa pili, yani kwa Harmonize. Mashabiki na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao nyingi wakimuweka sawa, lakini shabiki huyo alikomenti ya kwamba sijui angedondoka mtoto wa mtu, Mwambino ungemwambia nini Khadija Kopa? Sijui angedondoka mtoto wa mtu, Mwambino ungemwambia nini Khadija Kopa? Tofauti yetu, ZUCHU akaja akamjibu ya kwamba tofauti yetu ni kwamba bajeti yake ya kamba ilikuwa ya 300,000. Kilimtokea nini mnajua? Tofauti yetu bajeti yake ya kamba ilikuwa ya 300,000. Akaweka emoji za kucheka. Akamalizia kwa kusema kwamba kilimtokea nini mnajua? Unajua kwamba Harmonize bana alidondoka. Harmonize alivyofika pale kwenye kushuka alidondoka, lakini ZUCHU kashuka free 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 free. Ndio maana anasema tofauti yao na yeye ni budget ya kamba bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao wakizungumza ya kwamba huyu hapa alikuja akasema kwamba ila Zuhura huu ni uchokozi. Hiyo komenti haijakupambanisha wewe na Rajabu, ungejibu tu hoja bila kumuingiza Rajabu. Mkiambiwa WCB mnaumizwa vichwa na mnaumizwa sana kichwa na Harmonize huwa mnakataa. Mkiambiwa WCB mnaumizwa kichwa na Harmonize huwa mnakataa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ana stress kuona Dai kashika kiuno cha Zari the Boss. Kumbuke Zari na Diamond bana wako South. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba inawaumiza kichwa kwa ushuzi au mtu aliyejaa drama na sifa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alishuka vizuri sana ZUCHU, alikuwa very free kwa kamba bila uoga. Alishuka vizuri sana ZUCHU, alikuwa very free kwa kamba bila uoga. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mi naona kaa ZUCHU ana hasira ya birthday ya Sauzi. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani Damange hapo kwa ZUCHU hakuna kipya. Yani Damange hapo kwa ZUCHU hakuna kipya. Akaweka emoji za kucheka. Wa kwanza ni wa kwanza tu. Harmonize alikuwa na ubunifu wake, japo mistake ilitokea kidogo tu akadondoka, na alidondoka kiume, yani kiaskari, ila ilikuwa kali ya mwaka. Na naona bana, ilikuwa ni kali ya mwaka na haitakuja kutokea kama ya Harmonize. Angalia ZUCHU alivyoshuka. Alivyoshuka amevaa haviendani kabisa na kushuka kwa kamba. Utashukaje na kamba umevaa mikanga, laba, rasta ndefu, miheleni, kope kama mcheza singeli? Akaweka emoji za kucheka. Kitu cha Harmonize kilikuwa na uhalisia kama unaangalia movie kudadeki. Akaweka emoji za kucheka. Ni sawa na kuwekwa kwenye mabango sasa hivi imekuwa inaboa kishenzi. Ni sawa na kuwekwa kwenye mabango sasa hivi imekuwa inaboa kishenzi. Ila Zamaradi aliamua haitatokea kama ya Zamaradi. Kwa hiyo wa kwanza ni wa kwanza tu. Hata ZUCHU angetumia kamba ya bilioni 10, wa kwanza ni wa kwanza tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Harmonize anawasha, unaona Harmonize anawatisha sana WCB, lakini tatizo Harmonize anaumiza kichwa, ndio maana wanateteleka kwa kila anachokifanya. Lakini huyu alikuja akasema ya kwamba kwanza upitaji wake wa Harmonize, kwanza upitaji wake na Harmonize, kwanza upitaji wake, sorry, kwanza upitaji wake na wa Harmonize ni tofauti. Yeye alishuka kama yuko kliniki, anapima uzito. Mwanaume alitoka mwanzo wa uwanja mpaka katikati. Waliokuwa uwanjani wanaweza kutofautisha. Acha mdomo, walichokifanya yeyote anaweza. Acha mdomo, alichokifanya yeyote anaweza. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu siku akitoka ndio atajua hajui Huyu siku akitoka ndo atajua hajui, maana wa kumtetea hana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba amesema ukweli, bajeti ya kamba ni tofauti, hivyo wasijali, hawezi kudondoka, simple. Nitaka awe brigedia aangalie tu, ndio maana Mungu hatupagi sisi ustaa, anawapa wastaarabu. Ningeanza na kumchamba anayesema ningedondoka, pepo ni la kuchim, pepo ni la kuzimu. Pepo ni la kuzimbana. Lakini huyu hapa kaiga alafu anaongea mbwa huyu. Kaiga alafu anaongea mbwa huyu. Lakini huyu hapa aende zake huko. Aende zake huko. Yeye alichomoka kama mtoto, anapimwa kliniki kwenye bembea, tumesemaje? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu ZUCHU naye jamani, kwa nini anamteta HARMONIZE wakati ndo mwanzilishi bana? Usitukane mto kabla hujavuka. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Lakini hivi uzito wa HARMONIZE na huyu binti utalingana kweli? Hivi uzito wa HARMONIZE na huyu binti utalingana kweli? Hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.